Ndugu washiriki, sote tunafahamu elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ni muhimu sana katika kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi unaohitajika katika kuendeleza na kujenga uchumi wa taifa letu. Kupitia elimu hii tunawapa pia vijana wetu ujuzi wa kufanya kazi mbalimbali za kiufundi, kuunda bidhaa, lakini pia hata kuwa na wajasiriamali wakubwa. Na wajasiriamali hawa katika ngazi, mmeona jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeenda zaidi katika mafunzo ambayo yanatolewa katika vyuo vyetu. Vipo vyuo hivi ambavyo ni vya ufundi ambavyo mnavisimamia. Utakumbuka katika hatua ya awali mkiwa NACTE na sasa mmeenda kuwa NACTVET, mnaendelea kusimamia utoaji wa ujuzi. Lakini katika ujuzi huu, hatua ya pili ya serikali ni kwamba sehemu kubwa ambayo tumekuwa tukilenga hasa ofisi ya Waziri Mkuu ni kuhakikisha kwamba katika taifa letu tunawaweka vijana na hasa kuwasaidia katika kupata elimu ya kujitambua. Sisi kama vijana tukijitambua, sio tu kwa majina yetu kwamba huyu ni Patrobas Katambi, ni kwenda katika kujitambua, kujua mimi ni kijana, nina wajibu gani katika taifa langu, nina wajibu gani kwa familia yangu, nina wajibu gani katika jamii, nina wajibu gani kwa ujumla katika ngazi ya taifa na kimataifa. Katika kila sehemu sisi vijana lazima tujitambue mchango wetu na wajibu wetu tulionao wa kutekeleza majukumu, wajibu wa kufanya kazi na wajibu wa kuwatumia maarifa na ujuzi ambao tumeupata ili tuweze kuleta na kutoa mchango wetu katika taifa na kuwasaidia wengine. Lakini vivyo hivyo wajibu mwingine ambao tunao mbali na hilo ni sisi wenyewe sasa kuwa na ndoto, shabaha na malengo na makusudio, kwa sababu elimu inatolewa, serikali inatengeneza mazingira wezeshi kwa mujibu wa sheria ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wajibu wa serikali kutengeneza mazingira wezeshi, lakini ni wajibu wa serikali pia kutengeneza mazingira wezeshi. Wakati huo sisi tunaopewa mazingira hayo tuyatumie jinsi inavyostahili. Aidha, kupitia maonyesho haya tumeona jinsi vyuo na wadau mbalimbali wanavyoshirikiana katika kukuza ujuzi na kutoa huduma bora. Naomba wadau wote wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa tunapata nguvu kazi yenye ujuzi na inayokidhi mahitaji ya soko la ajira.